Your hand.
Asante. Karibu kwa msomaji
The read of ours.
Kutoka sura yake 20 mstari wa 3 na 4 yake.
The book of Exodus chapter 20 verse 3 up to 4.
Leo sitakuwa mrefu kabisa.
Today I will not be long.
Leo naongea tu maneno chache na tuachane.
I will talk within just few minutes.
Kutoka 20 4 yake.
The book of Exodus chapter 20, then verse 4.
Tanzia 3 na 4 yake.
We're going to start at the verse 3 up to 4.
Karibu.
Exode
Ndio, hii kila mtu anajua.
I think you are aware of this verse.
Kila mtu anajua, me haiko kila mtu ndo anaelewa.
Everyone knows about it, but it's not everyone understands it.
Karibu.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face.
Usiwe na ndio.
Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre.
Okay. Okay. Okay.
Amen.
Amen. Ambaye na Swahili kwa ajili ya wale ambao walizaliwa Uganda.
The one of a version of Swahili can read for us to help those who were born in the country of Uganda.
Kuna watu ambao walizaliwa Uganda.
Some people are born in the country of Uganda.
Kama kuna mtu ndeza soma kwa jina la Yesu Kristo.
If there is not, I can read personally.
Usiwe na miungu mengine ila mimi. Ine yake, usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Amen.
Amen.
Naweza keti na Mungu akubariki.
You may have a seat. May God bless you.
Leo tutaongelea maabudu ya sanamu. Mwambie mwenzako maabudu ya sanamu.
We shall talk about the worship of the statues.
Kwa nini nakiongelea maabudu ya sanamu
Why I talk about the worship of the statues
kuliko niongelee maabudu ya Mungu?
instead of saying the worship of God?
Jua kama katika maisha
You have to know in life
vibaya
the bad ones,
ndio vinakufanya ujue vya mzuri.
they make you to know the good things.
Kama haujui vya mubaya,
If you don't know the good things, it will be very difficult for you to know the good ones.
ni nguvu sana ujue vya mzuri. Sasa tunataka ongelea maabudu ya sanamu
We are about to talk about the worship of the images.
kwa sababu wengi ndani yetu wanaanza wako na mwabudu Mungu,
Because many of us, they think that they're praising or worshiping God,
kumbi wako na mwabudu sanamu.
but they are worshiping the image.
Sasa ni ya maana sana tuongelee maabudu kwanza ya sanamu
It's very important to talk about the worship of the statues or image,
ili kwamba tujue kuabudu Mungu ama tuongelee Mungu baadaye.
that we can talk about God afterward.
Asante. Maabudu njoni baikuuliza kwa Mkristo leo najadiliana.
What is a worship? If they ask you as a Christian, what is worship?
Maabudu njoni unaweza jibiani?
How can you define?
Oh, mimi naabudu aka Mungu.
You can say that I worship God,
Oh, mimi niko mwabudu mimi.
that I am a worshiper.
Maabudu njoni.
What is worship?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Au utaniambia unaabudu aka Mungu na hujui maabudu njoni.
You can't tell me that you worship God and you don't know the meaning of the worship.
Juu abudu Mungu ifoko unajua maabudu njoni.
Before to worship God, you have to know the meaning of the worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, praise the Lord.
Hautasema hey, mie kabisa Na ujue maabudu njoni.
You can't say and you don't know the meaning of the worship.
Kulingana na Biblia
According to the Bible
na dictionary ya Biblia inaongea nasema maabudu ni kuonesha mtu ama kitu
and the Bible dictionary, it's talk about the worship is to show someone or something its powers,
nguvu zake, uweza wake, vyanaweza fanya, vyanaweza tenda.
its might, what he can do. Yeah, praise the Lord.
Maabudu
If we talk about worship,
ni kuonesha mtu nguvu zake, uweza yake, vyanaweza fanya na vyeko navyo uwezo kufanya.
it's to show someone his powers, his strength, what he can do, and what he can do through his might.
Sasa dunia ambayo tunaishi,
Now, the world that we are living in,
watu wanasema wanaabudu,
people say that they worship, but they're not worshiping.
kumbe hawaabudu. Watu wanasema
People say
wanajua kumwabudu Mungu,
that they know to worship God, but they're not aware of worshiping God.
kumbe hawajui kumwabudu Mungu. Maabudu ni kumuonesha mtu nguvu zake, uweza yake, vya anaweza fanya.
The worship is to show someone his strength, his powers, what he can do.
Nikiabudu Bwana hapa, hata nikiongea naye juu ana nguvu,
If I came to worship this man, although I came to talk to him, because he's so powerful, And is very strong and is so mighty and to do the thing.
na uwezo na mamlaka ya kufanya vitu. Ni kuyaongea naye, sitaongea naye kikawaida, ndakuya na sagesse moya hivi, kwa sababu yeye peke ana represente nguvu.
If I came to talk to him, I can't talk in a common way. But I will come with the wisdom. Because himself represents the powers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, praise Lord.
Amen. Njo naonaka sasa mingi ukienda ukikuwa na rendezvous na president, condition ya kwanza il faut voir tenue vestimentaire.
That's why you see, most of time, when you have the appointment with the president, the first condition, you have to wear the suit.
Deuxième condition, il faut ukuye nonaonesha ile honorable yake,
The second one, you have to pay. And you show his honor or respect.
unaonesha zile nguvu zake.
You show his powers or strength.
Ndio na wakati uko naongea na president, afa useme kitu yoyote,
That's why you see, when you are talking to a president, before to say any word,
honorable ndio inaanza.
the honor started.
Haleluya.
Praise Lord.
Kama dunia najua vile, mara ngapi shie?
If the world is aware of it, how many times to us?
Kama dunia najua nguvu za wengine,
If the world knows the power of people, how many times to us?
mara ngapi shie? Excellent. Excellent.
Yeah, ile umaarufu ama heshima.
Mie njo fulani.
That I am someone.
Hata sio unataka mwambia jina, unapaswa anza na excellent.
Although you are about to say your name, you have to say that word, sir.
Unaonesha ile nguvu yake.
You show his power or strength.
Sasa maabudu ni kuonesha nguvu za Mungu, kuonesha uwezo ya Mungu, ama kuonesha nguvu za kitu
Now, if you talk about worship, is to show the power of God, to show the might of God, or to show the might or the power of something and the might of something.
na uwezo ya kitu.
God is great.
Waiko na iPhone 12
The one who have iPhone 12,
haezi kamata sawa sawa na waiko na iPhone 15.
he cannot take it to the valuable like someone have iPhone 15.
Namna kukamata
Even the way of taking,
atakuwa iko na take care sana
you'll be taking it with very careful way, more than someone who have the iPhone 6.
kuzidia waiko na iPhone 6. Valeur, uwezo,
The value, the powers,
kumbi kitu nayo
even something,
inaweza kuabudiwa.
it can be praised. Thank you very much.
Kitu kuonesha nguvu ya kitu.
Something to show the power might of something.
Na wengine walikuwa kwambia
You know, some people may say,
ukifika munyumba si fulani
if you reach somewhere,
haupashwe kala kukiti juu ya bei.
you cannot sit on expensive chair.
Sasa tulikuwa watoto.
When we were children, don't sit on those chairs.
Msikale wale viti, msikale kwale viti.
Don't dare to sit on chairs.
Wanaonesha nguvu ya viti.
They show that power, the value of.
Patene mama iko na neema.
My child has a grace.
Papoluza kiti.
My father bought a chair.
Sasa tusikale hapo juu ya kazi ya kiti ni nini?
Why can't we sit on it? What is the use of chair? Is to be seated on.
Kuikaliwa. Hapana ile TV msiguse, msiwakishe.
Don't, they say, don't start the TV. Don't even try to watch it.
Kumbe vitu navyo vinaweza kuabudiwa.
But even things, how can it be praised or worshipped?
Haleluya.
Praise Lord. That is it.
Ake viti kuna valere kutuzidia.
It means chairs, they are valuable more than us.
Njo je tulikomala kuna kwa sahani ya papa
We were raised that we know there is only the plate of the Father and the plate of the visitors.
na sahani ya bageni. Koko mtoto ile sahani hawezi kupakulia, ile ni ya papa, ile ni ya bageni na watu wakubwa.
If you are a child, they cannot give you the food on that plate because you know that the glass is for the visitors and the honorable people.
No, ile ni maabudu, ni vitu, lakini mnavipatia nafasi kuzidia batu.
That is not. That is a worship of their thing. But you give them value than people.
Acha niongelee sanamu, nisiende mbali.
Let me talk about the image or our state. If we talk about our status, it's something that is powerless.
Ni kila kitu yenye haina nguvu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Sanamu ni kila kitu yenye haina nguvu yoyote.
Status is anything that is powerless.
Oh, Bakatolike baabudu masanamu, frere mpendwa, hakuna waabudu sanamu saizi sa vile wa Kristo.
So that the Catholic, they praise or worship the status. My brother and sisters, there is now the worship of the status like a Christian.
Hakuna waabudu sanamu sa vile wa Kristo.
There is no the status worshippers like Christians.
Kila mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu
Each of us that is not led with the Holy Spirit is worship the status.
ni mwabudu sanamu. Acha nitoke kule, ça c'est très profond.
That is a very deep.
Juu elewe ile ndakuexplique ya mrefu.
For you to understand, it will be very long for you to be aware of it.
Acha nende kubitu eko terre à terre na exemplaire
Let me go to things that is very easy that you can understand easily.
Sanamu ni kila kitu yenye haina uwezo, mais unapatie ile uwezo.
If we talk about a status, it is something that is powerless, anything that is powerless, but you give it power.
Sasa maisha mwanadamu inabadilikaka wakati anajua mwabudu Mungu, nenaharibikaka ukishindwa jua kumwabudu.
Now, the life of a human being, it can be changed when he knows how to worship God, and it can be destroyed when you fail to worship God.
Biblia inasema Mungu anatosha Israeli katika jangwa mashida.
The Bible says that God brought Israel out from the desert, and before to take them from the desert,
Avako ya watosha jangwani, mbele abatoshe kule vile Misri
before to take them out from the country of Egypt, in the slavery, God told Israel,
kuutumwa. Mungu anaambia Israeli, mimi ninabatosha mwa utumwa.
I take you out of this slavery.
Condition 1, mwende muniabudu jangwani.
The one condition, you have to go and worship me in the desert or wilderness.
Nina maana objectif ya Mungu kwa kutosha Israeli ni juu ababebe kwanza jangwani, abatengeneze pale, baanze muabudu.
The purpose of God took the Israeli that can take them in the wilderness and to prepare them the wilderness and start worshiping God.
Woli ulipatia baba zetu ahadi ya kwamba utatutoshaka njoo muutumwa, unatubeba mwinchi ya ahadi, mwinchi ya asali na maziwa.
And you gave our fathers a promise that will take us out of slavery and take us to the promised land, that the land which has the honey and the milk.
Lakini we Mungu, pourquoi tena kwanza utupitishe mujangwa juu tukuabudu?
But you, God, why again to make us in the wilderness that we can worship you?
Utaelewa ya kwamba Israeli kule kwa balikuwa balikuwa naabudu njo miungu.
You'll come to find out that Israel, where they were, they're worshiping the status of the God, and God cannot take them to the promised land.
Sasa Mungu hawezi waleta mwinchi ya ahadi na wakingali naabudu miungu.
And while they're worshiping other God, it is impossible.
Inabidi kwanza Mungu abakamate abatie mujangwa, mule mujangwa abatengenezea babatapenda kumwabudu, anenda nabo mwinchi ya ahadi, bebatakatala kumwabudu banabakilia mujangwa.
It requires God to take them out and make them in the wilderness. And in the wilderness, you have to prepare them. And those who worship Him, to take them to the promised land. And those people who refuse to worship Him and remain in the wilderness.
Njo maisha yetu hili tale, njo maisha hili.
That is whether you want or not, that is the life of ours.
Wakati mwanadamu anayo kumwabudu Mungu, miujiza kwake ni sita.
When a human being knows how to worship God, the miracle will happen to you automatically.
Jule Mungu atafanya miujiza, iko nafasi yake kwako ya kwanza.
Because that God will do the wonders. And because has his own place, the first place.
Sasa shida iko mie, wakati unakuwa penda utafute hapa kufunguliwa na ufunguliwe, shida kwanza ni wewe.
The problem is not me. But when you came to look for deliverance here, and you are not delivered, the problem is you.
Eske ule anafunguaka iko na nafasi ya kwanza muweye?
As the one who delivers, does he have the first place inside of you?
Tuache pale. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, praise Lord.
Sanamu ni kila kitu unapatia valeur yenye haina.
If we talk about a status, is anything that you provide the power that it doesn't have.
Wewe peke kona ala na masanamu plein.
Yourself, you are full of the status.
Sanamu plein.
You are full of the status.
Mtu anaweza kujifunza
Someone can learn something.
mwanamke kuikala mchana mzima
Yeah, can learn something that's to stay all day or afternoon.
bako na musuka nyele, lakini aliacha ibada.
Yeah, it's plated. But she left the service.
Ile ni sanamu deja.
That is become already status. God is great.
Siku ya ibada unaenda sukio,
On the day of the service, you went to be plated.
sanamu.
That is a status or an image.
Mtu anaweza shinda piga pendo
Someone can fail to use a shaker.
Ukimwangalia bien, jua kutia makeup.
But when you look at him very well, and because she didn't put a makeup, but the day she's well put the makeup, I should be using it slowly because she said that my makeup will be spoiled.
Mesiko alitia makeup, makeup yangu itaharibika. Makeup ya sanamu.
That is already become the status.
Unapatia uwezo makeup na nguvu yenye haina, ni saa kumwabudu Mungu.
You give it powers and a strength that it doesn't have. But it's a moment to praise the Lord.
Meona tupresente nini?
But you represent the makeup.
Makeup. Huko sasa tunaona Katoliki alienda shuka mbele ya nani?
The one, the Catholic member went and bowed down before that status.
Na kwa niko na envie sana
I all have that desire.
batu ya West,
And the Western people,
Balingala bakinwa
those people speak Lingala.
Nimejifunza sana kwa wale watu
I've come to learn some things from them.
namna jinsi ya kumwabudu Mungu.
How to worship God.
Wale wandugu wanaomwabudu Mungu, wale wandugu wanaomwabudu Mungu,
Those people, they know how to worship God. Those people, they know how to worship God.
akwe stare wae, akwe nani, kusema sa kumwabudu Mungu, unaona lala chini anajisahau.
Although it's a famous person, although the celebrity, the time of worshiping God, but he can lie down and forget himself.
Mbo haiko kulala chini njo kuabudu Mungu, lakini ile uwezo, ile mamlaka ya kupenda kuingia mwele presence ya Mungu.
To lie down, it doesn't show that you are worshiping God. But that power, that strength of being in need of penetrating the presence of God.
Mezaza she watu ya este
But as people of the Western,
katulilainiwaka,
I'm not aware if we were cast.
umwite tu evangelist sa kuabudu Mungu, bengine bote watakuwa concentré mais juu ashakuwa na anayo mimi niko evangelist, yenye anakuwa na baangalia, na baangalia comme ça, unaweza basi tuangalia mais na uko concentré, ile jina ni isha kwa deja sanamu kwa juu na uko shefu hawezi abudu sa wengine wasi wako na abudu Mungu.
If you call him evangelist, yeah, during the worship moment, many people be concentrate themselves. But because they know I'm evangelist, he'll be looking at each of you, he'll be looking at everyone. You can looking at us, but you have to be concentrated. That name has already become the status to you. Because you are a king, you cannot again worship like other people do.
Mi nakuwa na probleme juu nafanya njo mapenzi ya Mungu.
I have one problem. Because I do the will of God.
Elko sirike mimi ninaenda kwambia
Although you can be angry, but I can tell you the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitu yote unapatia vale yenye haina njo sanamu.
Anything that you value, that doesn't have, it is the status.
Napenda wale watu ya kule sana, watu wa West.
I love those people of the Western areas.
Nimejifunza kwa wao mengi.
I've come to find out something from them.
Hata kuwe na kanisa ya aje,
Although I have the church,
saa maabudu ya Mungu
during a worship moment,
atajisahau.
will forget himself or herself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wivu ya kwanza ya Mungu anakuwa nao na mwanadamu
The jealousy of God to a man is the worship.
ni maabudu. Maabudu.
Is the worship.
Maabudu ndio wivu ya kwanza Mungu anakuwa nao na mwanadamu.
Is the worship. Is the first jealousy of God to a man.
Unaona problemu ya shetani ilitumama napigana na Mungu.
You know the problem of Satan that caused him to fight with God.
Unakuwa unajua?
Are you aware with the problem?
Biblia inasema shetani alikuwa premier ministre.
The Bible says Satan was a prime minister.
Saa ya lamuka hakuna activité, apocalypse, hakuna activité itaanza mbinguni.
Before him to wake up, there wasn't no any activity that can stand in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, praise Lord.
Alikuwa yeye ndio alikuwa malaika wa nuru.
He was the angel of light.
Maana shetani akitokea ndio kulikuwa na kucha mbinguni.
But when Satan appeared, that is where it broke in heaven.
Yeye ndio alikuwa malaika wa muziki.
He was the angel of music.
Akilamuka ndio muziki inaanza mbinguni.
But when he appeared, that is now the instrument started playing.
Lakini walifiana Mungu tu kitu moja.
But what they brought in misunderstanding.
Sana sana alisemaka hawa chini wote waanze kumwabudu.
But when he said, and those people to start worshiping him, God is great.
Shetani anafia na Mungu
Satan fought with God, the worship.
maabudu. Maana kama kuna kitu ambayo mwanadamu atachunga sana kwa maisha yake ni maabudu.
If there is something that a man can maintain his life, is the worship.
Na maabudu haiko kwa kanisa.
And the worship is not to come in the church.
Ava ona, niwaambie tu kweli,
Let me tell you the truth.
presence yako hapa mbele za Mungu, mie na kila mtu anakomala kiroho,
Your presence before God. I am someone who is raised well spiritually.
inakwenda determine wewe wa nje.
It determines the one that your appearance.
Mbele ya Mungu kishindwa shuka,
If you fail to bow down before God,
automatically ni shayo nje unakuwa.
and I know already how you behave outside,
Ilombe utabatabiri.
it doesn't mean the prophecy. Mean the prophecy.
Sasa maisha mwanadamu inabadilikaka wakati anajua muabudu Mungu, nenaharibikaka ukishindwa jua kumwabudu.
Now, the life of a human being, it can be changed when he knows how to worship God, and it can be destroyed when you fail to worship God.
Biblia inasema Mungu anatosha Israeli katika jangwa mashida.
The Bible says that God brought Israel out from the desert, and before to take them from the desert,
Avako ya watosha jangwani, mbele abatoshe kule vile Misri
before to take them out from the country of Egypt in the slavery, God told Israel,
kuutumwa. Mungu anaambia Israeli, mimi ninabatosha mwa utumwa.
I take you out of this slavery.
Condition 1, mwende muniabudu jangwani.
The one condition, you have to go and worship me in the desert or wilderness.
Nina
Maana objectif ya Mungu kwa kutosha Israeli ni juu ababebe kwanza jangwani, abatengeneze pale, baanze muabudu.
The purpose of God took the Israeli that can take them in the wilderness and to prepare them the wilderness and start worshiping God.
Woli ulipatia baba zetu ahadi ya kwamba utatutoshaka njoo muutumwa, unatubeba mwinchi ya ahadi, mwinchi ya asali na maziwa.
And you gave our fathers a promise that will take us out of slavery and take us to the promised land, that the land which has the honey and the milk.
Lakini we Mungu, pourquoi tena kwanza utupitishe mujangwa juu tukuabudu?
But you, God, why again? To make us in the wilderness that we can worship you.
Utaelewa ya kwamba Israeli kule kwa balikuwa naabudu njo miungu.
You'll come to find out that Israel, where they were, they're worshiping the status of the God, and God cannot take them to the promised land.
Sasa Mungu hawezi waleta mwinchi ya ahadi na wakingali naabudu miungu.
And while they're worshiping other gods, it is impossible.
Inabidi kwanza Mungu abakamate abatie mujangwa, mule mujangwa abatengenezea babatapenda kumwabudu, anaenda nabo mwinchi ya ahadi, babatakatala kumwabudu banabakilia mujangwa.
It requires God to take them out and make them in the wilderness. And in the wilderness, he had to prepare them. And those who worship him, to take them to the promised land. And those people who refuse to worship him and remain in the wilderness.
Njo maisha yetu hii tale, njo maisha hii.
That is whether you want or no, that is the life of ours.
Wakati mwanadamu anaya kumwabudu Mungu, miujiza kwake ni sita.
When a human being knows how to worship God, the miracle will happen to you automatically.
Yule Mungu atafanya miujiza iko nafasi yake kwako ya kwanza.
Because that God will do the wonders. And because has his own place, the first place.
Sasa shida iko mie, wakati unakuwa penda utafute hapa kufunguliwa na ufunguliwe, shida kwako
The problem is not me. But when we came to look for deliverance here, and you are not delivered,